Katika somo la heshima ya ndoa tumeona jambo la kwanza, kuona mwanamke sio dhaifu. Mwanamke sio dhaifu, yeye anaweza. Na katika kipengele cha kwanza tuone A. A anafanya kazi zote kama wengine wanaume. Yaani mwanamke anafanya kazi zote, hakuna kazi ambayo inashinda mwanamke. Anafanya kazi zote kama wanaume wengine. Anafanya kazi za ofisi. Ukienda kwenye maofisi utakuta wanawake wanachapa kazi zaidi. Anafanya kazi za shamba, ukienda kwenye misitu huku kwenye mashamba utakuta wanawake wanafanya kazi kabisa. Pia kazi za nyumbani ndio usiseme. Na tunaposoma Rutu sura yake ya pili na vesi yake ya pili, pia Rutu sura yake ya tatu na vesi yake ya pili, utaona gisi Rutu alivyofanya kazi. B ni mshauri mzuri wa karibu. Mwanamke ni mshauri mzuri wa karibu. Kwa kweli hakuna mshauri mwenye anapita mwanamke. Mwanamke ni mshauri mzuri, anarekebisha tabia zetu. Hata ulikuwa na tabia gani, lazima mwanamke atakurekebisha tu. Pia tunapovalia mivalio yetu, yeye anakosoa na tutengeneza vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Kusema kwetu, yeye anakosoa kusema kwetu ikiwa kwamba tunasema vibaya. Pia kutenda kwetu, tunapotenda vibaya, yeye anakuwa karibu kutushauria. Tuchukue mfano katika Samueli wa kwanza sura yake ya 25 na vesi ya 32 hadi 33. Wakati mfalme Daudi aliposikia upumbavu wa Nabali, alipopoteza mema ya Daudi, Daudi aliamua kwenda kushambulia Nabali. Daudi aliamua kwenda kuangamiza Nabali na familia yake yote. Lakini wakati mke wa Nabali Abigaili aliposikia kauli hiyo, alichukua mazawadi, na wakati alipochukua mazawadi alienda kumlaki mfalme Daudi. Na wakati alipokwenda kumlaki mfalme Daudi, alikuwa na maneno mazuri kwa Daudi, mpaka Daudi akabadilisha nia yake ya kwenda kumwangamiza Nabali. Tumeona kwamba Abigaili kama mwanamke alikuwa mshauri mzuri wa karibu. Jina la Bwana libarikiwe. C, anachunga mewe. Mwanamke ndiyo mlinzi wa mewe. Mwanamke ndiyo mwenye anahifadhi mewe. Mwanamke ndio analinda mewe. Leo hii wanawake wakikusudia kwamba watuangamize kwa siku moja, tunaweza kufa wengi sana, kwa sababu wao ndio walinzi wetu na wanatuchunga na wanatuhifadhi sisi. Kwa hiyo tuchukue mfano wa kuku. Kuku wakati wa baridi, yeye anakusanya watoto wake anawahifadhi. Kuku wakati wa hatari, yeye anatetea watoto wake. Ndivyo ilivyo mwanamke. Mwanamke anatuhifadhi wakati wa shida na wakati wa hatari, mwanamke anatuhifadhi. Tunaposoma Yeremia sura yake ya 31 na mlango wake wa pili, utaona mwanamke anatuhifadhi, mwanamke anatulinda, mwanamke anatuchunga. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mwanamke si mdhaifu, anaweza. Jina la Bwana libarikiwe.